Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kikao cha jana tulisema kwamba Imamu Shafi rahimahullah asema thamani ya mja iko katika mambo matatu: kuficha ufukara mpaka watu wadhanie kwamba yeye ni tajiri, kuficha hasira mpaka watu wadhanie kuwa yeye ameridhika, na kuficha shida mpaka watu wadhanie kuwa yeye ameneemeka. Hiki kilikuwa ni kikao cha jana. Ama kikao cha leo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man yassara ala muslimin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Sisi baada ya kufa tutakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atatuhukumu kwa matendo yetu tuliyoyatenda katika dunia yetu. Yule ambaye ataka anapokwenda kukutana na Mwenyezi Mungu apate mambo yake ni sahali, basi amfanyie wepesi ndugu yake Muislamu. Mwenzako akiwa katika shida yoyote, akiwa katika haja yoyote, hakikisha umesimama na yeye, sawa umtatulie yote ama umtatulie sehemu katika matatizo alionayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man yassara ala muslimin, yeyote mwenye kumfanyia wepesi Muislamu, alikuwa na uzito akapata wepesi kwa sababu yako wewe, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu na yeye atamfanyia wepesi duniani na akhera. Sasa ili mambo yako yawe mepesi kwa Mungu, mfanyie wepesi mwenzako. Maneno ya jana tumeambiwa tufiche ufukara wetu, tufiche shida zetu. Sasa wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu wasitake advantage kwa hilo, kwa kwamba watu wamechunga heshima zao wakawa hawaombi, na wao wana shida wahitaji kusaidiwa, basi wale walioneemeshwa na wao wakazuia, wakawa hawataki kutoa. Watu wazunguke waangalie hali za watu zilivyo katika maisha yao, katika majumba yao, mupate kutatua matatizo walionayo Waislamu, kwa kubwa ama kwa dogo utakalolitatua, iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kwenda kukutatulia matatizo yako siku ya Kiyama. Man yassara ala muslimin, yeyote mwenye kumfanyia wepesi Muislamu, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu na yeye atamfanyia wepesi duniani na akhira. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.